Klabu ya Singida United imesema bado ina uwezo wa kifedha wa kumudu gharama zote za uendeshaji wa timu ikiwemo posho na pesa nyingine za wachezaji, na si kweli kuwa wameshindwa kulipa madeni na baadhi ya watendaji wake. Aidha, wamekiri kuwa ni kweli wameyumba kiuchumi, lakini sio sababu ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji na makocha kikosini hapo. Akizungumza nasi kwa njia ya simu, mtendaji mkuu wa klabu hiyo Festo Sanga amesema baadhi wanaondoka ni kutokana na kukosa uvumilivu wa namba kikosini, huku akithibitisha pia kumalizana na nyota wao Miraji Adam.
Mtazamo wa watu kwamba labda wanaondoka kwa sababu tatizo la kifedha au vipi. Kumbuka sisi kikosi chetu kina watu 35. Watu 35 wengi wao ni vijana. Kwa hiyo unakuta wachezaji hao wengi licha ya kwamba ni kweli wanatudai, kuna maslahi ambayo wanatudai, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Yaani Singida United haiwezi kuwa inadaiwa zaidi kuliko klabu yoyote ligi kuu ya Tanzania. Hapana, sisi bado financially tuna uwezo wa kufinance kwa sababu ni moja kati ya klabu ya ligi kuu ambayo hadi sasa inalipa bonus za wachezaji over 100,000 kwa kila mchezaji kwa kila game, na wanalipwa kwa wakati. Kila game wanapotoka anachukua shilingi 100,000 kila mchezaji. Ni kitu ambacho vilabu vingine nadhani hawana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sio swala la finance, ni swala la changamoto la nafasi ndani ya klabu. Lakini it's true kwamba kama klabu ina madeni ambayo watu wanatudai, ni kweli wachezaji wanadai signing fee wengine, lakini wote hao ni vitu vya kimikataba kwamba tumeandikishana kwenye mkataba kwamba kwa kipindi fulani watachukua hela zao. Sasa wengine wanakosa uvumilivu, wanatamani kwenda kwenye timu zingine, lakini pia flow ya mwaka jana ya pesa ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanapata pesa kwa wakati, hawacheleweshwi chochote. Kwa hiyo sasa mtu akicheleweshwa hata mwezi anapata hasira, anasema mimi nataka kuondoka. Sasa ni okay, kwa sababu tunachokiangalia ni mchezaji aheshimu career yake. Fedha zinapita, fedha zitapatikana, fedha zipo, tunaweza kupata hela muda wowote na wakati wowote, kwa sababu bado tuna sponsors wengi. Tumelegalega, hilo hatuwezi kukataa, tumelegalega kiuchumi, tumeyumba, lakini kimsingi hiyo sio sababu kubwa ya Singida United kutikisika. Tena tuko imara kuliko mwaka jana. Unaweza kuona kabisa matokeo yetu ya uwanjani na kikosi kiko na hali nzuri, kwa sababu mishahara yao wanalipwa kwa wakati.
Muda mfupi uliopita mwenzangu Fatma Abdalla Chikao amefanya mahojiano mafupi na Miraji Adam kujua ukweli wa mambo kikosini hapo na hasa madai ya ukata wa fedha yanayoelekezwa klabuni hapo kiasi cha baadhi ya wachezaji kuamua kuondoka kimya kimya.
Unajua mpira mimi ni kazi yangu, sina kazi nyingine zaidi ya mpira. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tulikubaliana katika mkataba ya kwenda vile ambavyo tulikubaliana yakawa tofauti, nikaamua tu nikae pembeni.
Labda pengine baadhi ya hayo mambo ni yapi?
Ni mambo ambayo yapo katika mkataba, ni siri.
Ni kweli kuna ukata wa fedha Singida?
Mimi sifahamu hilo, sifahamu hilo, sifahamu hilo.
Ila maisha namna ambavyo mlikuwa mnaishi, kwa maana ya kuanzia malazi, chakula, usafiri, posho, kila kitu, uliwahi kukutana na changamoto ya namna yoyote ile?
Hayo mambo yani kwa kifupi, yani siwezi kuzungumza katika vyombo vya habari hayo mambo. Ya mambo yani yapo, ya naamini yapo. Lakini siwezi kuzungumza labda kwa sababu hiki ni kwanza nitakuwa nimeikosea heshima klabu. Ya.
Lakini ukitazama Singida United mwanzoni inapanda ligi, ilikuwa inaonekana ni moja ya timu ambayo itakuja kuleta mapinduzi na wadhamini pia walikuwa wengi tu wanajitokeza. Labda wakati huo unajiunga na Singida United ilikuwa ni Singida ya namna gani na mpaka wakati huu ambapo unaondoka?
Wakati najiunga Singida ni timu ambayo ilikuwa viongozi wake walikuwa na kiu ya mafanikio kwamba wanataka kitu fulani. Ya, naamini na mpaka sasa hivi wana kiu hiyo, ila siwezi jua, yani sijui ni nini ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi yani kuwa hivyo.
Hansi wakati yuko Singida alikuwa na maelewano mazuri sana na wachezaji, na hii tumeiona hata alipoondoka kuna baadhi ambao wameondoka nao akiamini kwamba watakwenda kumsaidia huko aliko. Umefeli wapi? Kwa nini ulishindwa kwa sehemu ya wale ambao wameonyesha uwezo mbele ya Hans?
Sio, yani wale ambao wameondoka na Hansi sio kwamba labda mwalimu labda alipenda kuondoka nao, kwa sababu Mudasiri alikuwa ni mchezaji wa Azam, ameongeza tu mkataba. Coutinho yule amemaliza mkataba na Singida, ameenda kule. Kwa hiyo wengine labda walishindwa kwenda kwa sababu labda na mikataba na timu, ya nipo hivyo.
Una hakika kwamba mmemalizana kabisa na Singida United?
Ya, nimemalizana nao kwa sababu niliwatumia barua wakanijibu, ninayo barua. Ya, tumemalizana.
Hii barua ulijibiwa lini?
Nimejibiwa jana asubuhi nimejibiwa ile barua.
Lakini kwa nini kwa muda wote huo tangu kumalizika Kagame jana ndo mnaonekana mmemalizana? Kulikoni? Mbona kipindi kirefu sana?
Kwanza nilivuta subira. Unajua kila kitu huwezi ukakurupuka tu kwamba nimemaliza Kagame sijalipwa, niseme bwana vunja mkataba. Nilivuta subira kuona kwamba viongozi wangu watafikia wapi katika swala langu. Nilijaribu kufuatilizia, lakini nikawa naona mambo kidogo sio nani, basi kafika wakati ikabidi nichukue hatua ambayo nimefikia.
Maamuzi ambayo umeyachukua ni yako ama kuna watu kama wanakupushi hivi, fanya hivi? Kwa sababu katika hali ya kawaida jana wamekujibu barua, afu leo umeposti na baadaye umefuta. Ni kweli ni mawazo yako ama ni maamuzi yako haya?
Kusema za ukweli, yani maamuzi ambayo nimeyachukua mimi, watu wengi kwanza waliyashangaa. Hata ndugu zangu, hata familia yangu pia ilishangaa kwa nini nimefanya vile, kwa nini. Kila siku walikuwa wananiuliza kwa nini uende camp, uende camp, lakini ilifikia hatua niliwaeleza ukweli. Kwa sababu mimi nina maisha yangu na wana maisha yao, itafikia hatua na mimi nitahitaji kuwa na familia yangu. Kwa hiyo mimi nikawaambia kwamba kwa hatua hii ambayo imefikia, siwezi kufanyaje, siwezi kufanya kitu ambacho hakina faida. Yaani kwa hiyo basi wakakubaliana na hilo swala na nimewaelezea jinsi ilivyokuwa. Wakaona ni kweli na wao wakaniunga mkono. Basi mimi siamini hilo kwamba wengi wanaweza kuondoka, kwa sababu unajua kila mtu ana akili yake. Ila naamini kwamba yale ambayo yametokea watakuwa wamejifunza. Umeshaelewa, nadhani hayo tutakuja kujirudia tena. Kwa hiyo naamini kwa kama wataendelea kufanya kunani, kukaa vizuri na wachezaji, kufanyaje kama ambavyo walivyofanya mwanzo, mimi naamini hakuna mtu atakayeondoka. Watafanya vizuri, watakifanya kile ambacho wamekipanga kukifanya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.